Yohana Mtakatifu 13. Yohana Mtakatifu 13 and that is from verse 4. Yohana Mtakatifu 13 and verse 4 inasema hivi. Wewe uko na Biblia yako ni hapo tuko. Yohana Mtakatifu 13 from verse 4 inasema hivi: aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Bwana asifiwe. Aliondoka chakulani. Mambo ya chakula tumeongeleshwa hapa na mnabii. Haleluya. Yesu mwenyewe, si unaona hapo tena ameondokea chakula. Bwana asifiwe. Aliondoka chakulani. Na tunaona hata 40 days alienda akaachana na chakula. Bwana asifiwe. Na as a Christian tujuage hivi, hii Biblia ni ngumu sana uiondokee. Na hii mambo imetajwa hapa ni yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile mambo imetajwa hapa ni yako kama Mkristiano. Yesu kama ni Yesu anaondokea chakula, wewe ni nani? From Monday the whole week, from January, yani tarehe moja. Tarehe moja siku kunakuaga na mambo na chapu. Tukianzia mwaka, inakuaga, inaitwaga je sikukuu? Kunakuaga na sikukuu. Tarehe moja. Tunapovuka mwaka watu wanaamkiaga kufurahia tu na mambo kama hayo. Kutoka Januari sasa hadi Disemba, ukifanya ati mahesabu yako ya maishani kama Mkristiano, unakuta hakuna, yani asiwezi fika siku 10 zenye umeondokea chakula. Spiritually lazima utakuwa na shida. Yesu ni mwana wa Mungu na anaona ni vyema aondokee chakula. Wewe kama Mkristiano na uko ndani ya church unasema unapenda huyu Yesu, lazima umpende na umuige. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Because without exercising the word of God, haleluya, without bila kuisoma na kufanya venye inahitaji ufanye maishani mwako, lazima kutakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Haya, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli. Hiyo mambo mtaiona hapa. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Si unaona this practical. Haleluya. Hii ni theory tunasoma saa hii, lakini ndani ya theory lazima u expect practical. Na wachungaji wengi, sababu mimi kuna wengi wanasikia kwa mitandao, wachungaji wengi wakisoma hii maandiko sijui kwa nini hawaoshanagi miguu. Kama Yesu alifanya hii kazi, lazima tuifanye. Na ngoja niwaambie, kanisa yote yenye watu huwa hawaoshwi miguu practically, ile mashine inakuwa na washirika hujaiona. Haleluya. Unakutaka watu na arthritis, na sukari, na pressure, wengine ati wako na tumor kwa vichwa. Mambo mazito sana. Bwana asifiwe. Ni sababu ya nini? Ya kutotimiza hili neno na kutolifanya venye linahitajika. Haleluya. Na inahitajika hivyo watu watawadhwe miguu ama waoshwe miguu, na si kesho ni leo unaoshwa miguu. Bwana asifiwe. Leo nipa jiandae kwa hiyo kazi. Haya, hivyo iwaje Simon Petro huyo akamwambia, Bwana wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baada. Bwana Yesu asifiwe. Maibada kama haya ambayo tunaifanya leo, wakati tunaifanya kuna mtu anaonanga ni kama kitu tunafanya. Wakati si wewe ulioga miguu asubuhi? Si ulioga mpaka wengine wakaoga na ile kamawe? Si umeng'ara kabisa, lakini itakubidi utoe socks, mama atoe hiyo pamu zake, aoshwe miguu. Mtu akiona tukifanya hiyo kitu, kwa wakati tunaifanya, kuna mtu anaweza ona sasa hii kanisa inafanya mambo aina gani? Sasa hii kanisa haina kitu kingine ya kufanya nini hii sasa? We are doing the practical of the word. And it is written here. Hallelujah. Simon Petro akasimama akasema, mzee kama mimi unifanyie hiyo mambo? Yes. Mwana wa Mungu unifanyie hiyo mambo. Akamwambia, we Petro, we Petro, nifanyalo saa hii, ninafanya saa hii wewe huwezi lijua. Utafahamu baada. Wakati ibada inaendelea hapa, na wakati tunafanya ibada kama hii ya kutawadhana miguu ama kuoshana miguu, tukifanya huwezi ona impact.
Kuoshwa miguu. Kuweka miguu kwa besheni na uoshwe. Wewe siona impact. Lakini Yesu anatuambia vizuri sana, matokeo ni baada. Na let me tell you, Sunday zote sababu ya mtu asikue kanisa. Yaani ukikuta uko kanisa Sunday hii, hiyo ingine mbili hauko, you have a problem. Na nikwambie kuna mahali utafika maishani. Sunday kama leo tuko na ibada. Mimi nikisafanya hii ibada, I will be blessed by God, nitabarikiwa na yule Mungu aliniumba. I will be blessed. Hallelujah. Nitainuliwa after kufanya yale Mungu ameniagiza nifanye. Petro akasema kwa Yesu mwenyewe, unitawadhe miguu mimi? Hii iwezekane aje? Yesu akamwambia hivi. Yesu akajibu, akamwambia nifanyalo hujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Petro akamwambia wewe, okay, Petro akamwambia wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia kama nisipokutawadha huna shirika nami. Na hii church haijalishi uko how strong. Unajua hii church kuna watu wanainukaga, okay, wanainuliwa kwa wanapoinuliwa kiwango fulani mtu anaanza kufiru ni kama amefika. Na hiyo ni roho inakuaga na Wakristiano wengi, hata kama si wote. Mtu anapoinuliwa kiwango fulani, anapoanza kupata sifa hapa na pale, kuna mahali inafikaga anasahau kuna safari alianza. Petro anaambiwa na Yesu, si unasema nisikutawadhe miguu ama nisikuoshe miguu? Si unasema kabisa haiwezekani kwako. Kitu iko, nisipokufanya hivyo ushirika wangu na wewe utai. Christians are okay, Wakristiano wengi katika ulimwengu huu tuko wanakuanga Wakristiano lakini si kamili. Why? Wengi walipookoka, walipoendelea na safari, kuna mahali walifika wakaanza mchezo na Mungu. Mchezo mchezo tu. Mchezo mchezo tu. Ule mchezo unaleta shida, unaleta laana. Petro anaambiwa na Yesu, kama sikutawadhi miguu ama kama sikuoshi miguu, kutoka leo na kuendelea, ujue hivi wewe ushirika wangu na wewe utaondoka. Yesu mwenyewe anaambia Petro hivyo. Kuoshwa miguu hapa kunafanya ushirika wako na Yesu upate nguvu zaidi. Yaani relationship yako na Yesu. Si unasema Yesu ni rafiki yako pia? Rafiki wako ni Yesu, aliniokoa. Yesu ni mwema. Si watu wanasemanga hivyo? Urafiki wako na Yesu unapataka nguvu zaidi. Kuamini Yesu anakuamini zaidi. Haleluya. Ushirika unakuwa na nguvu ingine kuliko mbeleni. Yaani unazidi urafiki wako na Yesu unazidi kukomaa. Haleluya. Ushirikiano unazidi kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapozidi kukomaa, yeye ndiye Yesu ndiye anaokoanga na anafanyaka mambo mazuri. Atazidi kufanya mambo mema maishani mwako kutoka hapo na kuendelea. This is why tunafanya ibada. Haleluya. Na ukiona mtu tuseme Sunday leo hayuko church, ile mtego aliwekewa pengine aliwekewa Friday ama jana. Mtego tu, mtego ya usikuje church inaekako Friday and Saturday. Na ukikosa kuitafsiri vyema, unakaaka tu ukisema si ni leo tu, si ni leo tu. Saa hiyo unasema ni leo, maombi umeomba miezi mingi na miaka mingi inaweza kuwa ilikuwa inajibiwa usiku. Na ndio sababu unaonanga ukiwa Mkristiano ucheze na mambo ya Mungu, kuna mahali inaweza fika ikugharimu sana na kwingine ushindwe na kulika. Bwana asifiwe. Hero ndipo utatawadhwa miguu leo. Simsalimie mwambie utatawadhwa miguu leo. Kitawadhwa ushirika wako na Yesu utakuwa na nguvu zaidi. Haya, Simon Petro akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Si unaona wakati amekubali sasa akamwambia Yesu, sasa si tu mambo na miguu, naomba hata kichwa, mikono na mwili wote uwe msafi. Bwana Yesu asifiwe. Wote uwe msafi. After sasa kusuguana sana na Yesu na maswali mengi pale ikiwa na Petro na ikimface Yesu. Bwana asifiwe. Anasema Yesu akamwambia yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Haleluya. Haleluya. Kuoshwa miguu kunaondoaga kifo. Tena niba kunaondoaga kifo. Wakati unaoshwa miguu hapa, iwapo umetegewa kifo ya ukufe haraka, Boma yako kuna kifo imetegewa, kuna mtego fulani wa kifo. Kifo liru ati mtu aingie kwa sanduku kwa boma yako, unaposhiriki ibada hii kifo huwa inaondoka. Ukiwa na mgonjwa Kenyatta uoshwe miguu hii, mtu anafaa kuamka aende nyumbani. Hey. Kwani namwambia hakukufi haraka? Julia. Kwani nasemanga jaji hakukufi haraka? Nasemanga hivyo kwa nini? Lakini nasemanga kwa wenye wako ndani ya horo na wenye wanatii Mungu. Ukizaa toka nje si ni kwingine huko. Wewe mtu akiwa nje si ni kwingine. Nikakwambia hata mzee wako awe anakunywa pombe baya namna gani? Ukiwa kwa kanisa hawezi kufa. Atakunywa, lakini wakati wa kuokoka itabidi umungo. Atakojea mpaka wakati wa Roho wa Mungu atamulinda. Nguvu za Mungu zitamulinda mpaka wakati wa kuokoka uvi. Haleluya. Simwambie nipo unapotawadhwa miguu hakuna kufa haraka. Mugaithie, musalimie, mwambie hakunaga kufa haraka. Haleluya. Yaani ukitawadhwa miguu hii, haleluya, ukioshwa miguu unapona kutoka miguu hadi kichwa. Yule aliambiwa mwenye ameoshwa miguu amesaa kuwa safi the whole body. So ukioshwa miguu hii leo, haijalishi uko na shida gani kwa tumbo, haijalishi uko na shida gani kwa kichwa. Mimi niliona watu wakati wa corona. Corona ilishughulikia mpaka marafiki zangu. Watu walipokuwa wanashikwa na corona, walikuwa wengi wanakimbizwa hospitali hospitali. Ni percentage chache sana ilifikiria mambo ya wachungaji. Kwanza hii Kizito, kuna watu wanajua mchungaji Njoroge, na wengi wanajua venye Mungu wangu anafanyaga. Wanajua kabisa. Lakini mtu akigojeka ugonjwa mzito mzito mzito, afadhali afanye harambee zote, afanye nini, lakini asiende kwa mtumishi wa Mungu ndio asichekelewe. Bwana asifiwe. Ati asiende kwa mtumishi wa Mungu ndio kusiokewe. Kuna mama moja alikuwa na ukimwi. Ngoja niseme ukimwi. Nikamfesi mara kama tatu, nikamwambia we mama, si unitembelee siku moja kanisani huduma. Si unitembelee tu huduma. Nikutana naye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ninapomwambia akuje huduma tushiriki maombi na tuombe pamoja hapa pamoja na wengine, yeye hamalizi wiki moja ama mbili, anaita kanisa yao. Inaopa. Let me tell you, Yesu mwenyewe alisema na mdomo wake, kanisa la sio na nyingi duniani, but masiku ya mwisho nitainua kanisa yangu. Petro aliambiwa siku za mwisho nitainua kanisa yangu yenye itakuwa inafanya mapenzi yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa yenye litakuwa linashuka linaongea bila kufukuzwa, ninaongea bila kutusiwa, mimi kama Jehova. Akachagua kanisa lake la masiku ya mwisho, kanisa ambao ni la Roho. Haleluya. Ndio kanisa hiyo ipigane na wachawi, ipigane na waganga, na devil worshiper, na magonjwa na marana, watu wa Mungu waishi uhai. Haleluya. Unapotawadhwa miguu hapa ama unapooshwa miguu, hakuna kufa haraka. Tena neighbor, ukufaki haraka wewe. Haleluya. Mwambie neighbor, wewe si mtu wa kufa haraka. Bwana asifiwe. Watu wanakufa siku hizi, vifo vinajaa kila mahali na mazizi mingi mingi, ni sababu ya watu kutotii Jehova. Watu kazi yao tu ni kuzida wakisema ni Mungu amependa fulani, ni Mungu amependa fulani. Mimi Mungu akinipenda kuna ile mambo anafaa kunifanyia. Iwapo anaponipenda ni anipee suti. Anaponipenda alipia watoto wangu school fees. Anaponipenda aniwezesha ni kwenda crusade. Anaponipenda aniwezesha kukaa na afya na bila kunywa dawa miaka na miaka. This is the love of God. Wengine mtu sidhani amekuja akamuiba kijana na ni pombe amekunywa kijana na akakufa. Alafu wakati wa mazishi ni Mungu amempenda. Apeleke wapi? Watu waache mzaha na kanisa. Watu wapende Mungu. Watu wapende maibada. Haleluya. Wanapopenda maibada hakuna kufa tena. Mimi wakati nilijaribu kuuawa na mchungaji fulani, nilipotokea kwa hiyo shida na Mungu akaniokoa, akaniondolea kifo, ndio nilikuja kujua si Mungu anaitananga hivyo hivyo ama ovyo ovyo. Ni watu wanashughulikiana wenyewe. Ni uadui mwingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena na neighbor, unatoka hapa ukiwa mzima, ukiwa msafi mwili mzima. Na uelewe wakati utakuwa msafi, biashara yako itakuwa safi, boma yako itakuwa safi. Kama umekuwa ukiona mapanya panya hapo kwa nyumba yako, roho ya umaskini inakufa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, Yeye aliyekwisha kuoga, okay, hana haja ila okay, pale 11 inasema, pale inasema nanyi mmekuwa safi lakini si nyote. Mmekuwa safi wanafunzi wangu lakini si nyote. Kwa nini Yesu akasema si wote? Kuna mzee alikuwa ndani ya wanafunzi wa Yesu ambaye hakuwa na roho nzuri, hakuwa na roho njema, alikuwa hata anajulikana na watu wote, alikuwa mnafiki. Ni nani huyo? Anaitwa nani? Judas alikuwa mnafiki. Yesu alisema mumekuwa wasafi lakini si nyote. Na hapa mshike watu wa Mungu, sababu hii mambo nimeona Wakristiano hii mambo inawasumbua. Kama reverend wa hii kanisa na mchungaji ambao ni wa Mungu, hii mambo inasumbua watu katika kanisa. Okay, kanisa kama hii usi expect watu wote kupona. Maisha hata ekele mikono na Njoroge na Reverend Njoroge akufanyike nini? Kuna watu roho zao hazikuwagi njema. Yesu mwenyewe alisema, nasema nanyi mmekuwa wasafi. Kuna watu watatoka hapa wakiwa wasafi, wakiwa wamepona, wakiwa wameinuliwa. The same church. Kuna mtu utakuta tu kazi yake, sisemi ni gani sana. Na ni vibaya sana ukiwa mikononi mwa mchungaji aliye na mafuta kama yangu na bado maisha ibadilikagi. Ati na umenikaribia. Ulize neighbor, inabadilikaga maisha yako kweli? Siulize hiyo neighbor kama maisha inabadilikaga. Hey, ulize hiyo neighbor kama maisha hubadilika. Alisema mumekuwa wasafi lakini si nyo. Hoi, kuna mtu pale, kuna mzee pale alikuwa anaitwa Judas. Wakati mambo inaendelea ya Mungu, yeye roho yake imebeba mambo isiyo mazuri, isiyo ya kufurahisha Mungu. Yesu akasema yote imeendelea vyema lakini si nyote mtakuwa wasafi. Why? Kuna mzee hapo ako na unafiki. Na hapa mshike vizuri watu wa Mungu. Na waka hivi sababu ndivyo kuko. Mimi ni mzee na niko na bibi, niko na familia kama venye uko na maisha yako. Niwaambie hivi, maishani mahali tumefika, kama uko kwa boma na umeolewa over 10 years, unafaa kujua vizuri 10 years hapo na kuendelea 11, 12 mpaka 15, unafaa kujua vizuri sana kama uliolewa na Judas ama ulioa Judas. Ni kama amushiki. Kuna mama ako hapa ameolewa na Judas. Mimi nimelea mapasta wengine hapa nikakuta wengine ni wamama, kumbe aliolewa na Judas. Judas ni mtu wa kanisani ndani lakini habadilishagwi na neno. Judas ni mtu wa kanisani kama hii lakini anajua sana. Anajua sana. Imagine kuja shina kama hili ujue na wewe unajua tu yenye unajua, lakini kuna mwingine anaongeleshwa na Mungu wake. Maana nasema mtakuwa wasafi lakini si nyote. Judas hakuwagi msafi. Ilo sio ndangithera ona gũgĩthiĩ atĩa Judas. Wewe ndũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre ndangĩthera mũndũ ũcio. Ciarendete imagine mũndũ kanitha ĩno aroka Sunday ĩno agatĩra ingĩ ithatũ na maguta ta mara ndĩ namo tondũ ndangĩthera. Kwĩna ũngĩ tu huduma hapa ni Thursday, no ekũngĩathiaga huduma. Na gũkũ hii church inakuwaga busy Tuesday, Thursday, always. Lakini anasemaga, hey, hiyo mafuta ya Reverend Njoroge, si mimi shida, wewe ni wewe na kindu gĩ thĩinĩ waku. You have something in you. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu kenye hiyo kitu mtu hujiwekea kisio kizuri. Finally mahali kitamaliziana na wewe ni kwa kifo, sababu Judas aliweza kujinyonga. Tero nipa tengenezaga roho kila saa. Simsalimie mwambie kuaga mtu wa roho njema. Usijifichie Mungu. Haleluya. Yesu alisema mtakuwa wasafi lakini si nyo. Sababu ya Judas. Judas ni mtu ako church lakini ako biashara zingine. Imagine church kama hii ukuje na umetumwa na wengine ukuje uangalie venye tunaendelea ama hesabu wenye wako ndani. Wewe utapokea kitu kweli? Wewe utapokea kitu kweli? Imagine uko katika hii church na uko na uwezo wa kufanya kitu fulani, kutoa matoleo fulani, lakini unasema nitatoa isaidie ule mchungaji. Sasa wewe roho yako itasaidika? Lazima uwe mtu ako na roho njema. Sababu Judas haponaki. Haponaki. Last year nilistuka sana mimi last year. Last year Charity nilistuka. Last year kuna boma nilienda nikafanya deliverance hujaiona. Na hapa juu mahali fulani. Deliverance kulikuwa kwa ushirika. Ilikuwa tu boma ya roda fulani. Alikuwa amepata pato na tumambo hivi. Na hiyo tumambo tulikuwa tumempata ni kwa sababu ya kucheza na madhabahu. Tukaenda kule.
Nilifanya watu deliverance ya hali ya juu sana. Nani alikuwa hiyo boma? Deliverance ya na nilifanya wote. Wote ni karibu wote walikuwa kule nilifanya deliverance. Na after kuwaombea, kuna pastor alikuwa hapo ndani. Bado nikasikia after maombi amesema mimi sikunywagi chai iko hivi iko hivi, nikashindwa deliverance hiyo yote. Hata bado hajakubali majani. Hajakubali. Yaani tuwekewe chai iko na majani, sukari kwa mtu. Wewe unakaa special, mimi ya chachi hii kama ukunywa sukari unatoka hapo ukienda kunywa sukari. Haleluya. Wacha kuzida ukifanyia mzee kazi ngumu. Na kama ni mzee, ati chakula inapika kwa ya familia na yako kando. Ati uko na ulcers. Ati ukuli sukuma, wewe ukuli posho, wewe ukuli hiyo iko na acid, basi utakufa mapema. Jiachilie Mungu hapa upone. Bwana Yesu asifiwe. Huyo pastor alikuwa bado anakohoa vibaya sana, kukohoa. Tulienda mazizi nyingine nikamkuta ndani bado anakohoa. Pau pau, na nikukohoa kwenye. Hapa Disemba Mungu akaniambia achilia uwezi pona, achilia yeye pona ni. Ah, hilo sio ni vyema kupona. Simusalimie mwambie ni vyema kupona. Bwana asifiwe. Hey, Serede. Wewe ulikuweko nikiombea boma yenu Serede, si ndio? Boma yenu mpaka wale wanaonaga Mungu ndani. Tulipoomba hapa na ibada baba yako nilimuona nikafurahia mahali. Baba yako nilimuona nikafurahia na ananipenda. Tuliombea hiyo boma na mambo mengi ikabadilika. Juzi nilikutwa hapa na dada moja ameolewa hiyo boma na pasa ya shukurani. Kuna kitu Mungu amewafanyia. Haleluya. Tulienda kwa hiyo boma ya hiyo boma tulienda na huyu Charity, tukaenda tuko na nikabeba shopping, nikaenda huko. Nilikuwa nataka connectiwa na mambo fulani. Hii tukaenda tukaomba hiyo boma. Imagine ile mambo naenda kuomba, kumbe hata yeye anatarajia na alikuwa akiomba Mungu atafanya lini mambo na television. Tulipoomba kwake, yeye ndiye alinielekeza kwa TV fulani, akaniambia unaona hii, unaona hii. Na yeye alinielekeza ndio niliitwa. Haleluya. Tukaongea, tukaongea. Imagine boma hiyo sasa tunaongea na nyinyi hata hawaja. Wamehama. Wameshahama, wameshapata ploti, wameshajenga. Haleluya. Watu wa kupona haraka. Mapasta ambao nimewekelea mikono hapa. Umeolewa mahali, haswa wa mama. Umeolewa mahali, uko na over 15 years na mzee anakuambia hutahudumu na huku hakutaenda venye wewe unataka. Mimi ndiye commander. Mimi ndiye hiyo, ndiye hiyo. Huyo mama wewe umwambie asingoje ruhusa huyu mzee. Hiyo ni Judas. Na Judas haponaki. Judas haponaki. Ni ngumu. Miaka 15 and above unangojea mtu akupe ruhusa nyingine gani? Ruhusa nyingine gani? He? Judas hataipona na roho yake haitaibadilika na haisikiagi unabii hata itabuaki. Pastor wote nimeiwekea mikono hapa. Nasikia wengine wamejikaliza kwa nyumba sijui nini. Aondoke aende. Wakati walikuwa nawekelewa mikono hapa walipiga hatua tatu kila mmoja akiacha mwingine nyuma. Kuna mambo ya kuachwa nyuma, mtu wa Mungu. Usonge mbele ukafanikiwe. Sisi kama wachungaji hatukuitwa kimuzaha. Usije umelalia kitu inasema atanikubalisha lini? Hukubalishwi. Hukubalishwi, utamalizwa. Na nimesema wachungaji wangu wote wenye wamewekelewa mikono hapa, haswa wenye ambao ni waaminifu wakafanya kazi ya Mungu. Hakuna ruhusa mtu atapewa. Pero nipa haipeanwi. Judas ni Judas. Na Judas lazima hata ukua chachi unafika mahali unajua huyu ni Judas. Mimi najua mimi mchungaji, mimi kuna mahali nafika najua na mimi niko na Judas wa ine kanisa. Na mimi sinanga shida na mtu. Lakini nangojaga wakati wa Mungu ufike afanye kazi yake. Lakini wale najua huyu mahali tumefikishana, huyu ni Judas na hawezi badilika, hawezi pona. Roho yake haiwezi change. From there unangojea Mungu afanye kazi yake na huwa anakuja na anafanya. Haleluya. Ni we Judas wengine unajua ndio wenye kubeba chodo. Unaweza tembea na mtu na ni Judas lakini anakuwa na roho ile ya Peana sana. Nakumbuka Judas moja tulikuwa naye hapa church. Wakati wote alikuwa hapa church na watu, nilikuwa ninakuta wakati wote kunapikwa. Unaiona mtu fulani ni Judas, lakini roho yake ukiwa naye ushiki njaa. Ni mtu ako na uwezo wa kukupigia simu, hello, tukutane Githurai supermarket nikufanyie shopping, na hujamuitisha. Hapana, sababu anakuwa na kachoto fulani, lakini finally ni Judas. Ni kama haushiki wewe. Tena neighbor, jihadhari watu. Jimwambie hiyo neighbor, jihadhari watu. Na mtu anaenda akikwambia we neema yangu na neema nasikia kama imeniishia Emmanuel ama ya church nyingine. Nimesikia neema yangu. Hiyo ni Judas. Kama yake imeisha, akae chini angojee Mungu afanye jambo liki. Lakini si akwambie neema yangu nasikia kama imeisha na yako. Those are Judas. Haleluya. Unapoenda kuoshwa miguu na kutawadhwa miguu leo, hata na uende ukishatoka hata ndani ya church, enda ukijua akina Judas. Unajua nyinyi washirika sijui ya na huku kwa maploti mnaishiki aje? Ukiweka biashara una take long kujua neighbor ako aje na mtu. Usitake long. Mimi bibi yangu tunaishiki naye sababu ya kumjua. Anaishiki na mimi sababu ya kunijua. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi naishiki na wewe sababu nakujua na kuelewa. Haleluya. Mali nafaa kusaidia na kusaidia. Hata sasa najua nasaidia watu fulani. Tena neighbor unasaidika. Siulize hiyo neighbor unasaidika na hii neno. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote ambaye ni mchungaji, aidha ni mzee, kushinda mzee akisema mzee fulani, Kenya hii ama ulimwengu. Unajua bibi yangu ndiye ananizuiaga ni hudumu Mungu. Anakuzuia aje? Unajua the moment utazuilia kutumikia Mungu, spiritual world yako ikishuka ama mambo ya rohoni ikishuka, inashukishaga hii ingine. Mambo yenye haiko inapatikana kwa mtu inaanza kupatikana, magonjwa, mashida na mambo mengine magumu. Nimesema hivi kwa mapastors, wazee na wamama, hakuna wakati nilienda na mmoja Masisi pande ya Murang'a, tukiwa kwa kapasonoroka, mzee akasema mimi nilikuwaga juu sana katika ulimwengu wa roho, nilikuwa natenda mambo ya Mungu, lakini bibi yangu anileta chini. Mtu wa Mungu usikubali kuletwa chini na yeyote ule. Haleluya. Don't try. Na usibi yake mtu mambo ya mtu, wimbo ya mtu kila sana dakika. Walipotawazwa miguu, maana inasema watakuwa wasafi lakini si wote. Judas alikuwa pale ndani. Kwa hivyo ukijua kuna Judas mahali, ujue Judas hawaponangi. Ni wewe utakaa nao vizuri. Na sababu wewe uliolewa na mzee mwenye hasapoti maono yako, mimi kama mchungaji nitafanya nini? Itabidi ujitume. Tena ni kujituma. Simsalimie mwambie ni kujituma. Pengine uliolewa na mtu hasapoti maono yako. Mimi mwenyewe bibi yangu nilimtoa kwa job. Alikuwa mtu wa madawa, inaitwa pharmaceutical, ni wale watu wa kuuzia watu dawa, inaitwa chemist. Nilimtoa kwa hiyo kazi. Charity, nilimtoa kwa kazi hiyo mahali Githurai. Alikuwa kwa kazi. Sasa tukafanya harusi. Katika harakati ya kulea hiyo mambo ikamuondokea, lakini ameishi kusema awekewe kazi, awekewe kazi. Na kuna ndoto ameletewa letewa sababu amekuwa akitaka kuwekewa duka hapa Kizito ama hapa Mwihoko. Lakini wakati wote anapanga mpaka akanunua kale kakitu kama maziwa. Kanaitwa kale ka kupima maziwa?
ATM.
Hiyo kajaga. Kanunua. Wakati ananunua anajiandaa, akaletewa ndoto na mtu fulani. Akaambiwa alionekana akienda kwa nyumba fulani hapo kwa barabara na akataka kuweka duka lakini akakuta nyoka kubwa. Hapo ndani akakuta nyoka kubwa. Mimi mwenyewe nikajua hapa hakuna duka inawekwa. Ni mtu anajichokeza bure. Hey, tukafika mahali ananiambia, unajua mkono moja hii boma naona haitoshi. Nikamwambia unaona aje? Mimi nataka kuwekewa biashara. Kwangu mimi nasikia hapa hakuna laini ya kuweka biashara wakati huu. Hakuna, hakuna. Anajaribu kudivorce, haiko, haiko. Haleluya. Toka nimuoe ni 2013. Bwana asifiwe. Na mimi mawazo ya kumwekea biashara haijaiondoka kwangu, lakini nangojeaga wakati wa Jehova. Sasa tulihamia mahali juzi. Sasa hata si mambo ya kukomboa nyumba, sasa already nyumba iko. Hiyo si ni Mungu. Sio, hiyo si ni Mungu. Najua ya kwamba muda unakuja atakuwa busy there and busy and busy. Mimi sina mengi. Kitu sitakagi ni kuombeshwa sanamu. Kuabudu sanamu sitakagi. Kitu ambao itafika na hapo ianguke kama gari sitakagi ama ianguke kama kitu mbaya. Oh. Imagine unaweka duka bila kuangalia mambo na watu wanajua ni pastor. Alafu all of a sudden ufunge. Si watashindwa kwani hii mafuta?
Julia. Pastor aweke duka bila kuwa mwangalifu. Manipa wanajua ni pastor unaopaka, umeenda mahali ukahubiri wakashangaa. Alafu unafungua duka kimzaha, alafu unajaribu kuifunga. Sasa watashindwa area hii mapasta kama wameshindwa na sisi. Kama mapasta kama wameshindwa na wengine kwa TV na kwa mitandao na sisi. Area ino ni njuru tukuthama yothe. Mtu wa Mungu lazima awe very careful. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yangu sasa Mungu anamfikiria mema. Najua ya kwamba ile kitu ametamani kufanya muda mrefu ataifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu kuna Mungu mbinguni. Ulize hiyo niba anakuwaga na maono gani? Hebu muulize anakuwaga na maono gani? Pasta wengine hata wako na uimbaji ndani yao. Wamama ni waimbaji, wako na karama za uimbaji, lakini unakuta mzee anamwambia ati uko na karama ya uimbaji, unasikia kuimba hii kwangu. After 15 years sasa jitoe na kitabu yako ya nyimbo na uambie Mungu nimejitoa na nimeenda kuimba nyimbo. Na ngoja nikwambie, ukienda kuimba nyimbo jioni rudi kwake. Na umwambie sikiliza ndio hii. Ngoja nikuwekee wimbo ya ajabu. Finally mpaka watu wengine wanasema naenda kuweka kanisa tena iharibiwe. Siweke iharibiwe. Julia kuharibiwa sasa. Sitina, Eseku. Finally kuna Rehoboth. Iteka iharibiwe, aweke. Neno ni iwekwe. Wewe simsalimie mwambie iwekwe. Haleluya. Mtu akienda anzia ushirika mahali isiachwe. Hiyo ushirika ipelekane nao mpaka Rekamushe we kanisa. Na nimewaambia hivi, kazi ya Mungu ni ya Mungu na ya mtu ni ya mtu. Iliyo ndani yako kazi ambayo ni ya Mungu lazima iendelee. Haleluya. Yeyote ambaye alibarikiwa hapa Emmanuel na ako na kipana, ako na mwito na ni mtiifu na ni mnyenyekevu, kile kiko ndani yake lazima kifanye kazi. Mimi kama mchungaji nitafuatilia watoto wote wangu mpaka wafanikiwe. Haleluya. Na nimesema wote wa kwa nyumba waende watoke. Mtu aache kushinda akisema nilikatazwa, ninakimbizwa, ninaambiwa na nani? Na nani? Haleluya. Wachungaji mtumikie Mungu. Huyo mwito mko naye mtumikie Mungu naye na mambo itakuwa mazuri. Ndio boma sipone, ndio biashara sipone, ndio mambo yote iwe mazuri. Hii ni ulize hiyo nipa kwa nini anakataa kuweka saluni yake? Muulize hiyo swali, anakataa kuweka saluni kwa nini? Mtu wa saluni lazima ahitaji machini kwanza. Ya kazi gani? Mtu wa saluni anafaa kutokea achukue nyumba ya mtu na hapo na aende hapo na mikono peke yake. Kichanuo kazi gani? Nini nafanya kazi ya saluni? Si mikono. Si mikono. Enda uanzie na hiyo mikono. Wacha kutaja machini ya 100,000 hapo ama ya 10,000. Unataka itoke wapi mapema hivyo? Na mnaipaka wimbo mzuri. Wewe rutaga. Hekia mahuti ukamwa bara. We, unajua bibi yangu sasa nimemfanyia shopping ya kuanzia duka ya 15, sijui ni 1500. Nimeshamfanyia shopping. Kuna vitu viko kwa nyumba. Sijui zitauzwa lini lakini ziko kwa nyumba, sasa ziko kwa nyumba. Nimekwambia shopping ya 1500 na ni ya hiyo sio vitu vya kutumiwa kwangu, ni vya kuanzishia duka. Hiyo duka nikamwambia asinunue kitu ya kukula, si mandazi ama soft ngumu, hapana, si. Yaani hakikisha kwamba amenunua tu vitu twa kwa. Angalia. Already 1500 duka ishaanza. Ziko mahali kwa nyumba. Ziko mahali kwa nyumba. Mwingine hapa anaweza fanya kazi ya ajabu lakini anaenda anafanya mahesabu machini fulani 10,000. Hiyo ingine nini? Umesema kichanuo. Kichanuo, unajua kichanuo ya saruni si kama hii tunatumia. Ni ile ya si ndio? Ile hiyo inakusotokea mahali watoto wa shule watakukuta wenye wanafaa kufanywa nini laini. Watoto hao wakifanywa hivyo laini ndio watakuletea wazazi wao. Ukishinda hapo ukingojea 20,000 50 haitakuja. Tena nipa pona, mwambie pona. Enda kesho ninakupaka mafuta leo. Unashiriki meza ya Bwana leo. Unatawazwa miguu leo. Unapoondoka hapa, kuna wiki ninakuja kuzungua Kristo hii bila wewe kujua. Kuangalia nyote mnashindaka wapi. Ngoja nikute wewe kwa nyumba ati unasikiliza.
Boom boom bang.
Tukiwa watatu tuko nikukute ati unakaa kulala.
So yale jiandae, tunaenda na wewe muda unakuja. Tunazunguka hizi boma kama tunaenda kwa maplot, kwa mafulani ni wapi? Nini anafanya saa hii? Tukute kudali bagi hizo zenu. You have to move out. Go and do something. Hallelujah. Hata mama nunua gari. Maandiko inawakubalisha baba kununua mashamba, kuinua boma zenu. Hallelujah. Leo ukitawadhwa miguu ama ukioshwa miguu upone. Tena ni kuna kupona leo. Simsalimie mwambie kuna kupona leo. Hallelujah. Mwingine ataka, mwingine si saruni, mwingine ni wa kuchoma mahindi. Mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa tumetakaswa harambee hapa. Nikaona ni kama sijui nitafanya nini. Nikaanza kuokota michumari chini. Ni nani tuliendanisha naye akaona nikiokota michumari chini? Na nilikuwa naweka kwa mfuko ya suti. Bibi yangu akivua nguo nasikia, he, hiyo ni misumari. Alikuwa amezoea niko na misumari. Inatolewa inawekwa kwa drum. Niliweka kwa drum, kwa drum ikajaa. Siku hizi siachi, lakini si sababu ya mambo mingi, ni sababu ya gari za wenyewe. Nikiwa nimetembea hivyo nikikuta msumari gari za wenyewe inaweza dukwa, ninachukua, sababu hiyo ni chuma, nitaenda nirushe mahali. Na jioni moja unakutaka imekuwa kitu. Kilo 5 ya skirebu nadhani pesa ngapi? 5 times 50 250 badala nikukope, si nifanye hiyo kazi.
60.
Na ninaenda zangu na nitaenda nirudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiye kama ako ready kupona. Simuulize hiyo swali kama ako ready kupona. Wewe najua uko ready, roho yako ni njema. Wewe ukai Judas. Ukiona uko church leo wewe si Judas. Tena unipa wewe si Judas.
Yes, Judas.
Bwana asifiwe. Na nimetakasa hivi. Kuna watu wako kwa manyumba kona nyingi hapa Kenya. Na ni wachungaji, wa mama, wazee. Mtu anakaa akisema, mimi najua siendaki church siku hizi, nilikatazwa. Na nani? Toka uende. Nani alikuita? Ni Mwenyezi Mungu. Mzee akisema atafanya, utaona. Naye ndio ukisema kwa njia, Mungu si ananiambia nitaona, nitajua, ati sijui. Naye Mungu kabla nifike kwa nyumba jioni, ngoja ajue hajui. Naomba ushike hiyo mikono yake inapenda vita, na hiyo miguu yake inapenda mateke. Naomba umshike mzuri mtu na umutulizie pale, utakuta mtu ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama tutumikie Mungu na wazee na kona zote tupende Mungu. Haleluya. Si ubarikiwe sana. Asante sana mtu wa kamera, barikiwa.